Nshuti bakozi ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, reka ndabaramutse nongere kandi ndabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV tudasiba ko tubazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu, abamenyereza, abaperezida b'imigwi, abafana ndetse n'abakinyi ba kera bakoze amateka mu gihugu cacu c'u Burundi, bamwe twita aba legende. Nk'uko mubizi rero, twama turondera aba legende batandukanye. Mu byo turondera twama twarondeye aba legende batandukanye. Uno munsi turi kumwe n'umu legende akomeye yakoze amateka adasanzwe mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Unawe si uwundi, ni Malik Jabir. Uwo nawe murazi neza yuko twamwize mu bitabu ku ishuri tukiri abana. Malik Jabir rero yakoze byinshi. Malik Jabir ni umwe mu bagabo atazofa yibagiwe mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ari kumwe n'umugwi wa Vital'o ndetse no mu guserukira gihugu w'Intamba mu Rugamba. Kera umupira w'amaguru bavuga yuko ukina abantu bavuga Igiswahili. Ni Malik Jabir rero tuza kuvugana mu rurimi rw'Igiswahili. Malik Jabir abantu bose baramuzi, igihugu cyose kiramuzi, yakoze amateka. Turaza kuvugana rero mu rurimi rw'Igiswahili. Malik Jabir Simba, habari gani?
Nzuri sana, salama kabisa sana.
Salama. Miaka mingi mzee. Malik Jabiri ni nani? Alianza kucheza mpira lini?
Mimi Malik Jabir niko mzaliwa wa Kamenge hapo Kavumu.
Ndio.
Nimeanza kucheza kabumbu mwaka bila nani 1900 kama vile 60 nani 70 tuseme 70.
Mwaka 1970 ndio ulianza kucheza mpira. Ulianzia mtimu gani?
Nianzia mtimu ya Rapid FC. Hiyo Rapid FC nikacheza, tukacheza, tulikuwa tuko mjuniori ya asubuhi, tukapanda saa 8 basi ikafanya fusion na Vital'o. Kufanya fusion na Vital'o, sasa ndio tukakuwa sasa si ikakuwa Bata. Tukaingia mu Bata ndio tukaanza karieri zetu za kabumbu mu premiere division sasa.
Ndio. Na baada ya Bata tayari sasa ikawa Vital'o.
Hiyo inakuwa sasa kugeuza majina juu ya masponsori.
Na jina la Vital'o lilikuja vipi? Kwa sababu ili
Hii jina ya Vital'o imetoka mu Brarudi. Brarudi njo imepana sponsor ikasema itakuwa yakapite inalipa wajoueur.
Ndio. Ndio.
Njo hiyo jina ya Vital'o kwenye imetokea, na wakaitikia sawa, kuna shida.
Hapo hapo Vital'o wanasema kwamba hii Vital'o kweli ilitoka kwenye Brarudi. Wanasema pia na Inter ilitoka kwenye Brarudi, ni kweli?
Ni kweli. Na Inter ilikuwa ni kinywaji cha Inter na Vital'o ni kinywaji cha Vital'o.
Ndio. Cha Vital'o.
Unasikia?
Na kipindi unakuja katika timu ya Vital'o ulikutana na wachezaji gani? Ulikutana na wachezaji gani hapo?
Wakati mimi nikuja mtimu ya Vital'o nilikuwa na wachezaji wengi sana, wakina Tindo, Waferuzi, Wataku, wale wajua wote wakubwa wakubwa.
Bolongo.
Unaona sisi tulikuwa tungali watoto sana. Tulikuwa tunasoma maekole secondaire.
Na ulikuja Vital'o ndio unasema kwamba ulikutana na wachezaji. Ulikuja Vital'o kuna miaka mingapi? Unatoka Rapido unakuja Vital'o ambayo baadaye ilikuja kageuka Espoir, ikageuka Bata mpaka ikawa Vital'o.
Mimi niliingia mu Vital'o kwa miaka 15.
Na nani ambaye alikutafuta na kutoa Kizio?
Sisi tunaona ni physio tumefanya. Tulikuwa mrapide tukafanya, tukupata kitu chochote tulifanya tu ile physio na tukakuwa nani?
Ndio.
Tukakuwa hiyo nani Bata.
Bata ndo ikabadilika.
Hiyo nani ndio ikabadilika kwa vita, ikakuwa ndio hii nani Espoir.
Espoir.
Espoir ndio hii ni kwanza ndio Vitalo, ndio Vitalo.
Espoir, Vital'o. Vital'o ilikuwa na majina mengi, Bata, Espoir mpaka ikawa Vital'o. Tayari mwaka wako wa kwanza katika timu ya Vital'o, sasa jina la Vital'o ambaye inajulikana. Malik Jabir alifanya nini mwaka wake wa kwanza? Aliandika historia?
Mwaka wa kwanza ilikuwa ni kupima, tunaangalia, tulikuwa mimi na Muvala. Sasa wakati tunaanza tulikutana kabisa na Vital'o ilikuwa na Waperuzi, Watindo na Wataku, basi ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni kama vile concurrence ya hatari. Sisi hatukuwa na uga, mimi na huyo kijana Muvala
Hamkuwa na oga, mliingia mkataka kuwaonesha boli kabisa.
tuliingia tu, tulikuwa tunamaliza, tuko tunacheza hii ma interscolaire. Ilikuwa ila interscolaire ilikuwa soit Muvala iko meilleur buteur, soit mimi niko meilleur buteur.
Basi mkaingia sasa katika timu ya Vital'o.
Basi tukaingia kwa timu ya Vital'o tukakuwa
Kocha alikuwa nani hapo?
Hapo tulikuwa na kocha Edmond. Edmond naye alikuwa joueur wa huyo huyo Vital'o.
Ndio.
Na palikuwa wengine nani huyu mzungu mwa mwenye ile nani jina yake nini?
Mlikuwa na kocha mzungu.
Kocha mzungu. Hiyo bata kocha mzungu mwenye ile hotel pale nani hii beach, Zion Beach nini pale kunani huku chini kule kunani karibu ya Savonoro pale.
Na alikuwa ni kocha.
Naye ni kocha Ziko, ilikuwa jina yake Ziko, kwa kocha sana pale. Tulikuwa bata kabisa.
Ndio.
Mwaka wa kwanza tulikuwa wa pili au mwaka wa kwanza tulikuwa wa pili kila siku Vital'o ya pili ya pili ya wakati sisi tunaingia Ente ikafaa kama ni miaka ngapi?
Vital'o amkuchukua kombe mwaka wa kwanza. Wa kwanza alikuwa ni Inter.
So wakati sisi tunaingia sasa tukapatanisha miaka 5 successive tuko wa kwanza. Kupe 5 kwa mfululizo.
Kwa mfululizo.
Yeye. Maki ilikuwa hakuna kutupiga, tunaenda ni kupiga kipe zote.
Na zote zote.
Hakuna.
Na hapo hapo katika timu ya Vital'o, Maliki alikuwa alifunga bao ngapi hapa katika uingia Vital'o? Kwa sababu unasema kama wewe ni bitero wa miaka yote, ni mshambuliaji aliyefunga magoli miaka yote katika timu ya Vital'o. Malik Jabir alifunga bao ngapi katika miaka yote? Aidha mwaka wake wa kwanza alifunga bao ngapi Malik Jabir?
Yeah, mwaka wangu wa kwanza nilifunga hata bao 15 vitu ya hiyo. Kwa mwaka wote sasa vile goli 300.
Mwaka wote. Kwa miaka yote ambayo wewe ulicheza katika timu ya Vital'o, goli zinafika 300.
Miaka 300. 300.
Na hasa hasa katika hii timu ya Vital'o, kitu gani kikubwa unaweza kusema leo nakumbuka sitokufa na sahau Vital'o nilifanyia ni kitu gani?
Kitu ndakumbuka kenyewe nimefanyizia Vital'o au mamachi yenye tumecheza ya kukumbuka.
Nasema hivi, wewe umecheza katika timu ya Vital'o, lakini kuna vitu ambavyo hutokufa unasahau katika timu ya Vital'o, ni vipi?
Magoli nimefunga za ajabu sana, kama vile tumecheza contre Starlet hapa imetupiga. Imetupiga match retour kule. Nimepiga goli ya kuinani ilikuwa tupiga 2-1 hapa kule kwa tukawapiga 1. Unajua bi marqué à l'étranger compte double, tukawapiga wakatoka wakalia, na kila mtu alikuwa mwaidi moto wakitutosha, lakini walishindwa
Kwani double. Ile hiyo timu kila mchezaji alikuwa ni mwaidi moto ya kutembelea.
moto ya kutembelea. Wakalia wakatuambia bwana mnatukosea, tunaambia tunawakosea. Hata ni mpira. Ingine sitasahau ni ya Tonnerre de Yaoundé. Unaona bado miniti 2 machi iishi, make pira ndegage mpira. Tuko 0-0, nimepiga shuti au ni 1-0.
Kipa aoni.
Basi machi inaisha pale, machi kaisha 1-0.
Machi kaisha.
Unaona vikumbusho ni wingi sana. Kwengine tuchana Green Buffaloes kule nani Zambia, tunapiga mapenalti 5-5. Wao wanapiga hapo 5 wakashindwa 1, na sisi tunapiga 5. Ya mwisho wajuri wote wanalia, wananiangalia, napiga ndani kule, hata machi inaisha, wanatoka wanalia.
Machi inaisha.
Machi ni mengi, ni mengi sana.
Lakini nasikia Maliki alikuwa ashindi penalti, lakini kuna mechi hapa Burundi ulishindwa penalti.
Nimeshindwa moja ya machi ya Uganda.
Ukawaliza watu wakalia wakalala.
Yeye nafika, hawezi funga huko Mungu, hawezi funga zote kila siku kila siku kila siku.
Misimu ukihesabia miaka ambayo umecheza Vital'o ni miaka mingapi kama una kumbukumbu?
Kama nakumbukumbu miaka 10 nimechezea timu ya Vital'o.
Ulichezea Vital'o, timu ya Vital'o miaka 10 na ulikuwa mshambuliaji bora mara ngapi?
Diza hata mara saba.
Mfungaji bora mara ngapi?
Mara saba au mara saba, mara saba vitu ya hivyo. Juu na wakati sasa, wakati Mvala ameenda Rwanda, mimi nikabaki hapa, ilibaki wanatumainia ni mimi sasa. Sasa nilikuwa na watu wa katikati wazuri sana, wakina Shundu, wakina Jebe, wakina Arege, wachambala mashine, kwa wazuri wengi sana wazuri sana.
Kama wakina nani? Baba ila. Maliki alikuwa anafunga goli zaje sana sana?
Kila goli modele nyingi sana, naweza kupiga corner kaingia na makufra, na nilikuwa na speed, nakimbia, napiga baloni niko nakimbia.
Mm. Mm.
Ilikuwa style nyingi sana. Ndio tulikuwa na wakocha wale wakina Sheradi, wakocha wiko wa professionnel wanajua mpaka hivi angalia na kocha.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona ni kila saa ma entraînement ma entraînement ma entraînement.
Mlikuwa mnafanya asubuhi na magharibi?
Asubuhi na magharibi.
Mm. Na tayari sasa katika timu ya Vital'o umekuja umeiandika historia, mmeifikisha mpaka fainali ya kombe la klabu bingwa, mnacheza na Africa Sport, lakini ndio wafunga 4.
Yeah.
Tatizo ilikuwa ni nini kipindi kile mpaka mpoteze bao 4 zote?
Yeah. Kipindi kile unaona bayo ine tulitoka huku kama tulitoka moja moja hapa.
Mhm.
Tukafika kule ikakuwa ekipe ule Sheradi anakamata wajoueur wa mwa wanaenda nabo, kocha anaenda na wajoueur wa moja, kama alienda wapi hatujui kutembea wapi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Wanaanza kutembea nao.
Sisi tunakala mlokali.
Mm. Mhm.
Saa machi hivi tunaona wajoueur wewe unatia nguvu, unaambia wajoueur mbaya mfae nguvu.
Mhm. Mm.
Wapi tukaona, nikaona wapi machi wapi hatuwezi funga.
Mm. Mhm.
Kulikuwa ndani wajoueur wamekula pesa basi wine unaona kwambia nyingi sana tukalia pale sisi.
Mm. Bao 4. Ah, nyingi. Mm. Mkalia kweli. Kwani fainali labda.
Sibe hatujui kitu tunaenda kucheza.
Mm.
Unaona kwenye tuliona maajabu ule ile mwaka ule nani kocha aenda kuentraîner ile Africa Sport ya Abidjan Sheradi, tukasema aenda kwa Africa Sport.
Mhm. Mhm. Sheradi anatoka Vital'o anaenda Africa Sport.
Unaona kama ni hatari, inakuwa mchezo hiyo alituchezea.
Lakini hamna uhakika kwamba anaweza kuwa alifanya kama mchezo.
Alifanya mchezo tu, unaona utaenda direct kwa nani kwa entraîner kipe yenyewe nani mlicheza nao finali.
Lakini sio alimnunua kwa sababu ameifikisha ile timu finale.
Aliko kumununua peko style nyingi.
Mm.
Ile tuliwaona basi na njoo kwenye tunakatia nguvu hapo hapo ya kuendelea mashindano.
Mm. Mwaka ambao Malik Jabir alifunga bao nyingi zaidi katika miaka 10 ambao unasema kwamba ulicheza ni mwaka gani kama unakumbuka?
Unaona sikumbuki. Hakuna kumbukumbu juu hivi vitu.
Mm. Mhm.
Wewe unaniita ni ghafla. Vitu wanapasha kwa kuvipanga, unaandika na unauliza wengine.
Mm. Mm.
Peko journalist wengine wanabijua sana, wakina Tarsis Tungabose wanani wale wanajua vitu, wanajua historia yote gisi.
Mm. Mm. Tarsis Tungabose wanajua wale wazee wetu. Mm. Kumbukumbu wewe huna kabisa.
Niko na kumbukumbu nyingi sana.
Mm. Mm. Kama ipi kumbukumbu ambazo wewe unazo kipindi kile?
Za mipira unaona hata hapa hapo kuna niisha hapa nipo na ningoa tucheze. Tupo wazee lakini tunafanya tu tunacheza tu.
Tunacheza tu.
Juu ile kupunguza uzee.
Mm. Mm. Miaka 10 ulicheza timu ambayo Malik Jabir ya wachezaji ambao alicheza nao katika timu ya Vital'o, wachezaji yani 11 ambao Malik alicheza nao katika timu ya Vital'o atakufa na sahau. Ni 11 wachezaji gani?
Moja Lomami, mbili hapa Simoshwe, tatu Kibunda, ine Alidi, tano Sale,
Mhm. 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 Mhm.
sita Kamrani,
Mhm.
saba Muvala, 10 Shundu, 8 hapa nani Okoko, mimi na mwenye napiga 11.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hao ndio wajueli wenyewe tunakuwa tunaanza.
Wajue ambao lakini nasema mambo ya Malik Jabir kitu kinaitwa kufra au corners nasikia ilikuwa ni ndani.
Tulikuwa sina kwambia tulikuwa na kocha wazuri wanatufundisha kisi ya kupiga kufanya kila kitu.
Mm. Mm.
Tulikuwa na kocha wazuri sana.
Mm. Ukitenga hapo unajua hapa ni bao.
Kulikuwa tulikuwa na soda moya alikuwa akitulamusha hata 5h du matin tunaanza kwanza kukimbia asubuhi, kukimbia tunaishi sehemu moja, si wote tunaishi hapo Kinindo hapo.
Mm. Asubuhi. Mote mlikuwa mnaishi sehemu moja? Mlikuwa mnaishi wapi hichi kipindi? Mm. Mnakimbia mnaenda mchangani.
Mbia kila kitu.
Mm. Na Malik Jabir hakuichezea timu ya taifa.
Nimechezea timu ya taifa, tumecheza na Rwanda hapa hapa, tuchezea hapa, mimi ndio nimepiga goli la pili, tulikuwa tuko 1-1, nimepiga kufra tena ndani 2-1.
Mhm. Mhm. Ndani. Mm.
Cheza taifa kule nani Tanzania, Seven Stars, tukagawa 2-2.
Sasa Taifa Stars. Mm. Mm.
Cheza machi mengi sana Kenya.
Wanasema Vital'o hapo hapo ukiniambia Taifa Stars unanikumbusha timu ya Vital'o. Wanasema kwamba ilikuwa inazifunga hizi timu za Yanga na Simba, ni kweli?
Mimi nimefunga, tumefunga Simba goli 7. Mimi peke napiga 4, Muvala 3.
Mm. Ah!
Hapa 7-1.
7-1 Simba anapigwa 7.
Simba anapigwa hapa. Hapa ni historia nyingi sijui sikukwambia.
Goli 4 za Malik Jabir.
Nina match, kuna match ni mengi sana. Hii ni fasi tutatulia tuongee, uandika journal tu, match ni nyingi sana.
Tutaongea, tutaandika kitabu kikubwa.
Tumepiga Mazimbabwe manini hapa. Afrika zote zimepigwa hapa Burundi hapa.
Ndio, ndio.
Hapo FFB zote. Hii Kinshasa makalamu manini hizi Mazembe imepigwa hapa.
Hapa hapa kwenye fifu.
Unaitika?
Zote zilikuwa zinalia. Tatizo sasa nyinyi unaona kama mpira wenu nyinyi ulikuwa ni mpira wa juu. Hivi kwa nini mpira umeshuka?
Hiyo uliza na viongozi wale. Hiyo mimi hiyo sijui kweli.
Au usiki.
Jini ni kuongoza viongozi.
Ni uwezo mdogo kwa sababu zamani mlikuwa mnachezea bure labda.
Unaona palikuwa hakuna nafasi wanachezea boli, palikuwa uwezo, sema uwezo mdogo, lakini wenyewe una nani?
Unafurahia mdogo kile kidogo chenye unapata.
Mdogo, si unaona kila kitu kinaenda wakati wake.
Ndio.
Sasa hivi unaona ukitaka kuinvest hivi mkabumbu unakuwa unapaswa kuwa na uwezo. Haiko kabumbu ya mchezo ile leo.
Ndio.
Huko unaona Mareale zile manani mabayern gisi ziko. Ni uwezo.
Ndio.
Ukizuba kidogo hauna uwezo unateremuka. Mpira unateremuka.
Ndio, ndio. Turudie hapa katika timu ya taifa. Ulichezea miaka mingapi? Vital'O umesema miaka 10, timu ya taifa ulichezea miaka mingapi?
Kama miaka 5 hivi.
Lakini naona Vital'O mlifikisha finali. Timu ya taifa mlifikisha wapi?
Hapi timu ya taifa unaona sisi tulikuwa tukinani tunatoka tu, ni kutoka mainje, makompetition sana sio sana.
Na mkicheza mnapigwa.
Sio sana.
Na mkiwa mkicheza mnapigwa.
Tunapigwa au tunagawa.
Wanasema kwamba Inter ilikuwa inaifunga Vital'O sana, ni kweli?
Zamani unaona sisi hatuyakuja na si wakati tulikuja tuliyafunga sana sana.
Tayari. Juu kwa sababu leo naongeaga na Kapteni Ali anakuambia kwamba Vital'O hawaishindi vikombe Inter, ni kweli?
Vikombe
Kwa ujumla mpaka sasa.
hiyo ni kuangalia, banaweza kuwa na vikombe 5 na sisi tuko na vikombe 5 au 6.
Leo Vital'O na vikombe takriban 20 na zaidi mpaka sasa.
20 na zaidi. Wakati wetu naona ilikuwa ndogo ndogo.
Naam. Tayari sasa Malik Jabir amecheza Vital'O, hakutoka nje ya nchi.
Nimetoka nje nienda Turumwa, nienda Rwanda. Wakashindwa kunilipa kule.
Timu gani?
Timu ya nani Mukura FC ikashindwa, Victoria ikashindwa kunilipa.
Mukura Victory Sport.
Tukarudi
Ukaamua kurudia ulikuwa umeenda na nani mwenyewe?
mimi na Shundu. Nenda mimi mbeta nikaenda nani Belgique.
Ukacheza.
Nikacheza sasa tena test, nienda kwa test, nikafika kule test kweli ikakuwa sawa.
Unaenda kufanya test au?
Ila ilibidi nilombe, nilikuwa natumika, nikaomba congé sa vile ya 2 mois.
Aha.
Nikaenda nikafanya test, cheza test, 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 test. Kila fazi unacheza bana kuitikia.
Ndio.
Kisha kuitikia unacheza unacheza unacheza. Mimi sasa nilikuwa niko na priority. Unaona ukifika banafaga watatu wa mwacheza maklub yenyewe itakukamata. Kila sasa wakinikamata, wananikamata aseme nianze asubuhi. Mimi naambia mimi niko jeudi, niko shati, niko tayari, hata mimi nicheze ku A ndaweza.
Nitaweza.
Sasa nikicheza na mtoto na upiga goli 5 4 5, nikamwambia nikasema mimi kwa mtoto na mimi hiyo ni vaiko yangu.
Ndio. Kila siku unaona unafunga, wasema mimi nibebe.
Mimi nataka nicheze mle mu A.
Wakakubeba.
Hawakunibeba, ilikuwa ni madiscussion. Sasa mwenye alibeba unaona alikuwa nani? Alikuwa kocha wetu ule nani Van der Ka. Na mimi nikamwambia Van der Biko, akaniambia tungoje ngoja ngoja, mimi nikamwambia nikingoja kule kazi watanifukuza. Nishakuwa na demo lakini fukuza ndabakia hivi.
Ndio. Nitaenda wapi?
Paul sikuwa najua hivi ya expert kama ukibakia kule ningekuwa niko na maisha hivi ya hatari. Basi nikanani sikukawa nikapita najirudilia. Nikarudia huko.
Ukarudi hapa.
Nikarudia kazi nikatumika nini bakanambia kule abakuruwa kani nimerudi. Kaniambia mbona ukutuambia sasa nikamwambia niko Burundi mimi. Mlikawia mko mnakawia kawia.
Tayari basi ikawa ndoto ya kucheza Ulaya ikawa imekwisha hapo.
Basi imekwisha. Lakini sasa nilikuwa nipata na wengine wakaniambia hapana, hapa twende ma Holland au ma France njoo kwa ekipe nzuri, hapa Belgique ni pa ovyo. Akisikusikia nikaona sasa nyingine bote ni hivi hivi.
Wengi wanasema kama wachezaji wa zamani wa Burundi walikuwa wakienda Ulaya wanapenya. Maliki kwa nini hakupenya hivi?
Mimi sipendi. Mimi sinajiamini. Mimi najiamini. Kila machi ni siwezi toka bila kufunga, hata ufanye haya. Hata hapa kwa wazee wewe unaona.
Wanasema nyota ya Vital'O ilikuwa na wewe, ni kweli?
Hata Nyota ni ekipe yote, haiwezi kuwa ya mtu mmoja.
Kuna nyota ya timu kama haonekani kwenye timu mambo haya.
Si wote walikuwa tunaonekana, make unaona ekipe yote inacheza ina vibre. Hiyo wakati ilikuwa Vital'o Inter, unaona kabisa ekipe ina vibre.
Na Inter na Vital'o, nani alimfunga sana mwingine?
Hapo sasa Inter ametufunga sana.
Alikuwa anawafunga sana. Alikuwa anawaonea sana.
Lakini hapana wakati wetu sasa.
Wakati mwa mlifika pale.
Wakati wa wale wa Peruzi na wa nani wa Taku wa Tindo ndio ilikuwa inawafunga. Lakini sasa sisi tulifika tukashanje vitu.
Sasa mliingia tu. Vitu vikabadilika.
Piga watu mpaka saa Inter inaangalia wapi.
Na Inter kipindi hicho ilikuwa na wachezaji gani?
Badibwe, baba Makasi,
Mutambara,
Bashabani, ba Mutambara, wa ule Lisala, Banefu, unaona ilikuwa kali, ilikuwa hapana mchezo.
Nefu. Ilikuwa ni Inter kweli kubwa. Wengi wanasema kama Malik Jabiri kutokana na mpira aliwahi kupata kazi kutokea kwa mguu wake. Ni kweli?
Sitakataa. Sasa unaona kama unachezea nchi na nchi inaona uko uwe na faida, lazima ikusaidie na wewe nani nilikuwa na palikuwa wale wanapenda kabumbu sana wakina nani ba Salvatore, Sinda Yebula walikuwa wanapenda mpira sana.
Faida yako. Ndio.
Wakatusaidia saidia makazi, wengine kuma brasserie, wengine wapi.
Naona
Wale wanaona walikuwa wanaona mpira gisi unaendelea. Wanaona njoo hivyo. Lazima watusaidie saidie.
Maliki yeye alipewa kazi wapi Maliki?
Mimi nimepewa kumdoane, nimetumika pale miaka 15 niko pale.
Ukatumika, ulipatumika miaka mingapi? Miaka mingi sana.
Niko pale mpaka nikapata na nani? Tukapata na manani tuseme imitation manini vitu mingi sana.
Inasemekana kwamba mtindo wa kupana kazi Inter walikuwa wanapenda kupana kazi sana kuliko Vital'o.
Wanasaidiana.
Wanakuambia wengi walikuwa wanatumika kwa Masai na Vital'o pia walikuwa wanapana kazi.
Wote walikuwa wanapata kazi.
Ukiwa kitegemeo ni lazima upate kazi.
Hapana tu kitegemeo, unajua kila kitu na bahati yake.
Ndio.
Unaweza kukutana na mtu tu.
Anakujipendea.
Anakupendea, anakuambia jambo jambo. Hata rais unaweza kukutana naye anakuambia, unamwambia bwana mimi shida yako nini? Mimi sina kazi. Sasa kuja.
Wanasema Malik Jabir akifunga bao, Malik Jabir akifunga bao, Vital'o kimaliza kufunga mechi, mashabiki walikuwa wanamfuata wanamwagia pesa.
Sasa.
Ni kweli?
Bongo. Utamwanga pesa na pesa hawana.
Ilikuwa ni uongo, lakini ulikuwa unapata pesa za mashabiki wengi.
Pesa ekipe inatuambia match gagné tunawapa 300,000. Basi ilikuwa tunachezea sana, ilikuwa tunacheza na bidii.
Na hiyo ilikuwa na valeur sana.
Lazima tupate hizo pesa. Unaona tukimaliza match tunagabana 30 30 au 50,000 50,000. Ilikuwa ni bidii sasa kucheza. Bwana hakuna kurate goal. Ikiwa ni
Miaka ambayo umeichezea timu ya Vital'o, kiongozi bora kwako ni nani ambaye aliongoza timu ya Vital'o? Huwezi kufa unasahau.
viongozi ni wengi sana. Pako ndani peko wa kwanza walikuwa Samuel Ndingo Masamwe, Basinda Samuel, Kazungu Emile. Unaona walikuwa wanapishana. Na wao kisi wanapishana na njoo kisi ekipe kila beba makupe.
Inabeba makupe. Paliingia hata Waarabu hapa.
Inabeba kupe. Wanaingia hata Waarabu. Wa Asman Fozi, wa Murimushweshwe. Hao wote ni wa president, wote wanasaidia.
Kabisa hao wote.
Maki ekipe ilikuwa iko tayari.
Tayari.
Hao wanasaidia sana.
Na siri ipi hasa mlikuwa mnaitumia nyinyi Vital'o mpaka mfikie kuchukua makombe hayo yote?
Ni kama vile Real de Madrid, tafuta washueri wazuri, mnaweka fasi moja. Ndio secret tulikuwa sina kwambia wao Mamra au Arabu au Murimushesha au nani wa Asman Fozi.
Ndio secret. Walikuwa wanaweka pesa.
Wanaweka pesa, wanauza wajueri. Utafuta joueur mzuri wanamu.
Jwere mzuri wote zamani Vital'o ilikuwa inamchukua.
Au Inter, kwa ni hatari. Ilikuwa watu wanafurahi sana, ilikuwa wanafurahisha watu mpaka hii nani vibambasi ya stadium vinavunjika.
Tayari watu wanapanda ukuta.
Watu wanakatika juu ya miti. So ilikuwa ni hatari.
Malik Jabir tayari anaandikwa kwenye kitabu. Ulichukuliaje ile mpaka wanakusoma, tunakusoma kwenye shule?
Ile ni njoo inaonesha gisi usujaa wetu Burundi. Tulikuwa na nguvu, tunapiga Makameruni, tunapiga kila kitu. Njoo hiyo.
Ndo Ndo moja mwa kitu ambacho kiliwafanya nyinyi wao wanaoandika. Wakati unajiona kwenye kitabu wewe, ulipokeleaje?
Wanaandika. Ni kawaida, ni kawaida.
Haukupigwa na mshangao? Ni hivyo sasa, mmemsikia huyu ni legend Malik Jabir, anaongea mengi sana ambayo yanajenga. Ni Malik Jabir, watu hawatokufa wanamsahau. Alifanya mambo makubwa kwenye hii nchi ya Burundi na mpaka sasa Malik Jabir yupo. Malik Jabir leo wala kesho, unajua katika maisha kuna kufa. Leo unaweza ukaishi, kesho ukafa. Kitu ambacho watu watamkumbukia Maliki ni kipi? Kitu ambacho leo watu wanaweza kusema Malik tutamkumbukia kwa hiki kitu ni kipi?
Kunikumbuka sio utanikumbuka kama wakisema mpira, watu watoto wanasema kimpira.
Kimpira. Kitu gani ambacho wewe ulifanya utokufa unasahau watu watokufa wanakusahau? Kitu ambacho ulifanya watu watokufa wanakusahau kwenye maisha. Sema hii hawatokufaga wanasahau.
Hiyo hii goli nifunga contre Tonnerre, watakufa wanasahau.
Goli ya hatari.
Goli ya maajabu. Tuna Cameroon unaona kweli enda Coupe du Monde. Tunakutana na wale wa mama Jean Louis ba nani wote, wao wanashangaa nao sasa, ni hatari.
Wachezaji wako ambao ulikuwa unapenda zamani sana ni wachezaji gani?
Wa timu yetu wakina Shundu, wajwele wote sasa tutapasha kupendana, wakutaka ekipe ende vizuri ni kupendana moyo wote.
Ndiyo Vitalo. Mwentero ulikuwa ukifika, si mnacheza machi ya Inter na Vitalo. Mchezaji ambaye alikuwa anakutia uoga ni nani? Unasema hapa nikiingia kweli kazi itakuwa ngumu.
Dibwe Mutamba. Kwa kutana na beki mwana anaitwa Dibwe. Ilikuwa ni hatari.
Ilikuwa ni upupu wa kuotea mbali.
Ilikuwa ni hatari.
Kapteni Ali.
Hao wote tunaona wanasaidiana nao kule na si huku, ilikuwa ni hatari kabisa.
Ilikuwa ni hatari sana. Beki wa Vitalo ambao wewe ulikuwa unamkubali sana kuliko wengine, ilikuwa ni beki gani?
Alidi.
Alidi. Alikuwa anacheza na stopa pale Saleh pale.
Alidi. Stop.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya umpende Alidi?
Ni stoperi mzuri, alikuwa na tai nzuri, alikuwa nani, gangi kila kitu.
Costo Gangi. Na Malik Jabir tayari tumemuona President Nkurunziza amekuja. Tunakuona kwa Haleluya. Ilikuwa vipi mpaka uende Haleluya?
Alimetuitisha na tukaitika kumuitika. Ile ilikuwa sasa wa legend,
Aliitisha wa legend wote. Akasema mimi nataka nitengeneze.
hizi ekipe ya wa legend sasa tukakuja.
Na kitu hata tayari amewaita kwenye timu ya Haleluya.
Sasa.
Ilikuwa vipi mpaka Haleluya leo mpaka ungali kwenye timu ya Haleluya?
Haleluya mpaka hivi iko.
Wewe upo?
Iko nami nipo.
Katika timu ya Haleluya bado Malik yupo.
Yupo kabisa.
Na Malik Jabir ni hivyo sasa, nafikiri mmemsikia legend Malik Jabir, mmoja mwa legend hatari sana ambao wameweza kufanya mambo makubwa sana hapa, kinyume na Inter Stars na Inter. Timu ipi nyingine ambayo ilikuwa inawasumbua mwe Vital?
Timu zilikuwa nyingi, walikuwa na Prince Louis, ilikuwa nguvu. Prince Louis.
Prince yenyewe.
Na dinamike, hakuna timu mbovu. Ile wakati hapakuwa timu mbovu.
Hapakuwa timu mbovu kipindi hicho, timu zote zilikuwa vizuri.
Vizuri.
Na tayari sasa leo soka ya Burundi nafikiri unaiona leo wa legend leo Vitalo wanakwenda kucheza.
Ay, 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 ay.
Tayari sasa leo Vitalo wanakwenda kucheza na Da Yanga Africans. Nyinyi kipindi chenu mlikuwa mnazifunga hizi mayanga masimba. Unaona Vitalo watafanya vizuri dhidi ya Yanga?
Vitalo. Machi ni ngumu sana. Siwezi tabiri. Juu unaona Vitalo hivi Vitalo sijui kwa sijaona, siwezi tabiri machi ni kali sana.
Machi ni ngumu sana. Machi ya Vitalo na Yanga ni ngumu sana.
Sawa sawa.
Kama neno la mwisho unawaambia nini mashabiki? Malik Jabir, unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia? Kwa sababu leo watu wengi wako wanakufuatilia kwa sasa, lakini watu wanaweza kujiuliza Malik Jabir ana watoto, ana mke?
Niko na watoto watano, na mke, wote wiko.
Wote unao. Na hao watoto watano hakuna yule ambaye alifuatilia mambo ya soka kama baba yake?
Wiko. Wanacheza cheza lakini wanajaribu ni pole pole. Siku mtamuona anaonekana ndio mtajua huyu ni fulani, mtoto wa Maliki huyu, sawa sawa.
Wa legend wengi tumeona leo ni makocha. Malik Jabir kwa nini hakutaka kuwa kocha?
Unaona sisi tulikuwa kocha, tumefanya hata ile masomo ya kikocha. Sasa ile wakati wa mwisho wa kupana ile manani, Mimi sikuwa ya kupana ile ma certificate. Basi ndio hivyo tu. Lakini tumesoma kila kitu, uliza ba Mausini bale ba nani bale ba pale walitufundisha, huyo Dominika atufundisha.
Kwa hiyo wakina Mosini, Dominique.
Basi ndio hivyo.
Na ni Malik Jabir, nafikiri mmemsikia kabisa, huu ni legend wa miaka yote, miaka 10 takriban, miaka 10, miaka 5, ndio mshambuliaji bora wa timu ya Vital'o akiwa na mabao mengi kweli kweli. Tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao mmecheza nao hawapo sasa duniani.
Haya, wako wengi.
Nikisema wakina Stanley Maradona, wakina Alidi, wakina nani, ni wachezaji gani hawa ambao hawapo duniani ulikuwa unapenda zaidi?
Au huyo Alidina au nani, unaona Mungu aliwaita, basi njoo hivyo. Kidunia si bote tuko wapita njia.
Ndio, nyie wote mko wapita njia, lakini Rwanda haukufunga magoli.
Nimefunga magoli mengi sana. Rwanda tumecheza machi bila kusahau, tumecheza na Rayon Sport hapa imetupiga hapa, tukaenda kuipigia kwao tena, nikawatosha penalti ya mwisho.
Timu ya
Ndio hapo ilikuwa ni hatari hapo, tunachezea muka kaya basoda,
Ilikuwa hatari sana. Kambi
kila napiga penalti wanaambia nilitingizika, wanairudisha yeye, nikamwambia
eti ulitingizika.
lakini tumewapiga kwa nguvu ya Mungu. Goli 5-4 mpaka wao peke hawakumbuke mbele, hawaitiki hawaamini.
Wanyarwanda hawakuamini. Ni hivyo Malik Jabir Simba umemsikia anakuambia Wanyarwanda walipigwa kabisa, hawakuelewa kabisa, hawakuelewa kitu ambacho kilikuwa kinatokea miaka hiyo ya timu ya Vital'o Football Club. Ni moja mwa timu ambayo ina historia kubwa Burundi, ni timu ambayo imefanya mambo makubwa sana, lakini ni Vital'o ukitizama kwa kweli Vital'o watu hawatakufa wanaisahau, wameisoma kwenye vitabu vile vile, hata Inter wameisoma kwenye vitabu. Ni kitu ambacho hawa ni watu ambao walifanya soka ya Burundi kupendwa sana, ni watu ambao walifanya hawa vijana leo mnawaona ni wachezaji wazuri, ni hawa ndio ambao waliwatangulia. Malik Jabir, vijana ni wengi wamekuja, wanakuja kabisa vizuri. Ni mchezaji gani katika vijana hawa ambao unakubali wewe kuliko wengine?
Wanakuja vizuri. Wengi hao wakina Nyange, si unasikia wiko moto sana.
Wakina Nyange ni moja mwa wachezaji ambao unakubali, unasema kwamba hawa ni wachezaji wazuri. Na niko nakuona katika timu ya Vital'o, lakini siku hizi sikuoni. Tatizo nini? Sikuoni, oni sana kwenye shughuli za Vital'o.
Unaona championnat yaanza hivi, ndio maana unaona peko likizo, watu wanapumzika
Preparation nini, lakini unachukua muda unaenda kuwapa ushauri vijana wa Vital'o.
kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Wachezaji wengi wa Vital'o leo ni vilema wa majenu. Kwa nini? Wengi tunaona kabisa miguu ina
Unaona wanacheza kwenye panakauka. Sasa wakicheza kwenye panakauka, hakuna matere hizi za majani sana huko. Basi ile
Na inasemekana kwamba nyinyi yale mazoezi mlikuwa mnafanya muujana wenu, mnaruka mapine, mnafanya nini, ni moja mwa kitu ambacho kilikuwa inawaletea majenu.
hakuna ile atambana mimi sina. Hakuna hiyo tu, ni hivyo kama kiwanja kinakauka wakimwangia mai, baba wanatia rose juu kiwe nani. Hii magodio kuchezesha, wanachezesha magodio ya masika ile ni mbaya, ina nani.
Ni mbaya sana. Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanatufuatilia kwa sasa, unawaambia nini? Malik Jabir Simba.
Anaambia waendelee kusympathiser Vital'o juu hivi Vital'o itakuwa na force moya nguvu sana.
Na inakwenda kumfunga Yanga. Vital'o wanakwenda kumpiga Yanga.
Ikiwezekana
Machi mbili zote wanampigia nyumbani.
ni hatari.
Naam, ni hivyo sasa.
Nashukuru.
Malik, nikushukuru sana. Nafikiri kwamba siku yoyote tutakuhitaji, utakuwa uko tayari.
Ndakuwa niko tayari sawa sana, na mimi nashukuru sana.
Ni hivyo sasa, huyu ni legend, gwiji wa soka, legend mkubwa sana ambaye amefanya mambo makubwa sana miaka ambayo inayokwisha, ni Malik Jabir. Lakini nimesahau kitu kamoja, Simba B ilitoka wapi?
Hii jina ya Simba nimepata machi hiyo ya Simba, nimewapiga goli 4. Wakasema Simba yenyewe ikasema huyu ndio Simba sasa, sisi hatuko Simba.
Hawakutafuta lakini.
Wanitafuta kule kule Dar es Salaam kwao.
Vital'o ikakataa.
Wakana kaambia hakuna hata huyu hatunani.
Hatuwezi kumtoa huyu.
Nuko ngira mwumvise rero bitari bike. Malik Jabir ni umwe mu bakinyi bakoze amateka adasanzwe, bakora ibintu bidasanzwe, ari kumwe n'abandi bakinyi mu mugwi wa Vital'o ndetse no mu mugwi serukiragihugu w'Intamba mu Rugamba. Malik Jabir, interview yiwe yangoye cyane gose kuronka, mbere byaciye kure kugira ndonge interview yiwe, ariko murabona yuko byagenze neza. Niwe mu legende wenyine tutari bwaronke, twari bwakorane ikiganiro. Rero yemeye gukorana ikiganiro natwe, aremera yuko ikiganiro dukora akorana ikiganiro na Indundi TV. Ndabashimiye rero mwese mwafasha akanya muri ko mutwumviriza, mwandike ngaho muri commentaire ndetse mugire na subscribe kugira abantu bose bakurikirane kino kiganiro. Nta kindi nobifuriza atari kugira amagara meza ndetse n'umunsi mwiza. Jewe namwe ni kuwundi munsi. Ciao ciao.